Nini maana ya PID? Pelvic Inflammatory Disease. Maambukizi, athari zinazotokea katika mji wa uzazi wa mwanamke. Ziko sababu kubwa tatu ambazo zinapelekea mwanamke kuweza kupata changamoto hii, nazo zinafungwa katika makundi hayo. Yaweza kuwa ya kwanza ni mwanamke kupata changamoto ya miscarriage, kuharibika kwa ujauzito na ule ujauzito ukawa haujatolewa ukamalizika katika kizazi. Yale mabaki yanaweza yakasababisha kuathiri maumbile na kuleta changamoto hii ya PID. Ya pili, matumizi ya dawa za kuzuia ujauzito. Sasa hivi imekuwa ni changamoto. Wanawake wengi wanatumia dawa za kuzuia ujauzito kinyume na maelezo wanayopaswa kupata katika vituo vya afya. Hii inaweza kupelekea mwanamke kupata changamoto ya PID. Lakini swala la tatu ni maambukizi ya maradhi yanayosababishwa na bakteria ama virusi. Yaweza kuwa ni maambukizi ya kizazi au maambukizi yanayosababishwa na gono au inayofanana na hayo. Hizi ni sababu kubwa tatu tajwa zinazoweza kumpelekea mwanamke kupata changamoto ya PID. Kaa nami katika kipindi kinachofuata ili uweze kujifunza ni hatua zipi za PID na tunafanya nini ili kuweza kukabiliana na changamoto hii.